Safi kabisa bana, mambo vipi? Sogea karibu tuweze kuendelea mbele na habari zetu siku hii ya leo ya Thursday tarehe 25 mwezi ni wa Januari mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Bwana Rigathi Gachagua ameweza kujiembarrass upande wa Meru County, mahala ambapo wameweza kuanza ziara yao ya siku tatu ya kampeni na William Samoei Arap Ruto. Siwezi nikasema eti kwamba wanafungua miradi, hakuna project ambazo wameenda kufungua pale. Zile ni kampeni, kwa sababu ajenda yao kuu ni kulima Raila Odinga, ajenda yao kuu ni kuweza kulima Uhuru Kenyatta. So siku tatu za kampeni upande wa Meru County, pamoja na kuweza kufungua miradi kama vile housing project yenye itakuja kusaidia mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda, jinsi ambavyo amekuwa akiimba eti kwamba itakuja kusaidia vijana hao pamoja na akina mama wa mboga hapa nchini. Bwana Rigathi Gachagua siku za hivi karibuni hataki kuona kiongozi yeyote ambaye anajaribu kuota makucha upande wa Mlima Kenya kwa kuweza kumwambia ukweli kwamba ameweza kuwafeli viongozi wa Mlima Kenya. As long as kiongozi yeyote, aidha iwe mbunge ama seneta ama gavana, ambaye anajitokeza na kumwambia ukweli kwamba wewe ndio kiongozi mkubwa kutoka Mlima Kenya, kwa hivyo unapaswa kuweza kupigania maendeleo yaweze kukuja eneo letu, umeweza kushindwa hiyo kazi, unakuwa adui yake. Na nielewa viongozi kutoka Mlima Kenya wakijaribu kuzungumza eti kwamba chama cha UDA kinawanyanyasa in terms of maendeleo, wewe unakuwa adui ya Bwana Rigathi Gachagua. Wewe sasa na kuclassify adui yake vile ambavyo ameweza kuclassify Uhuru Kenyatta kama adui yake. Gachagua ameweza kujitokeza na ku lose control, ambapo ameweza kuwasomea maseneta kutoka upande wa Mlima Kenya. Maseneta wawili, seneta wa Nyeri pamoja na seneta wa kaunti ya Murang'a. Tunaelewana mpaka hapa hivyo mtazamaji wangu. Seneta wa kaunti ya Murang'a, mtu ambaye anafahamika kama Joe Nyutu, amekuwa ama nimeweza kuconfuse. Unajua seneta wa Nyeri pamoja na Murang'a wananiconfuse kidogo, lakini seneta wa Murang'a Joe Nyutu amekuwa miongoni mwa wale viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wameweza kumwambia Rigathi Gachagua kwamba umeweza kufeli kabisa eneo la Mlima Kenya. Hutaki kuwaletea maendeleo, hutaki kuongezea maendeleo ambayo mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuachia maendeleo yake, hutaki kutafutia watu wa Mlima Kenya soko la kahawa, hutaki kutafutia watu wa Mlima Kenya soko la majani chai pamoja na makademia. Wewe kazi yako ni kupiga kelele, kutusi Uhuru hapa na pale. Kwa hivyo Nyutu Joe akakuwa miongoni wa viongozi ambao wameweza kumuendorse Bwana Ndindi Nyoro awe running mate wake William Samoei Arap Ruto ifikapo 2027, kwa sababu Joe Nyutu amekuwa akisema kwamba iwapo Bwana Ruto ataenda kwenye ballot na Rigathi Gachagua 2027 wataanguka asubuhi na mapema, kwa sababu Gachagua is unpopular ground, kwa sababu ameweza kupuuza kuwatetea watu wa Mlima Kenya, na badala yake kitu ambacho ameweza kukifanya tangia alipoweza kuingia kiti cha unaibu rais ni kuleta mchele na nyama upande wa Sagana State Lodge. Huyo ni kiongozi wa kwanza ambaye anafahamika kama Joe Nyutu wa Murang'a, ambaye sasa hivi wamekosana na Rigathi Gachagua kabisa totally kwa kuweza kumuendorse Ndindi Nyoro akuje kuwa naibu rais wake William Ruto, kwa sababu ndo Nyoro akiingia pale atawaletea maendeleo. Seneta wa pili ambaye Gachagua ameweza kusomea na wamekosana kabisa ni seneta wa Nyeri Bwana Wamatinga, Wahome Wamatinga. Bwana Wamatinga yeye amekuwa ni miongoni mwa wale viongozi ambao wanasema kwamba eneo la Mlima Kenya halina sauti katika hii serikali ya Kenya Kwanza. So kitu ambacho viongozi wa Mlima Kenya wanapaswa kuweza kufanya ni kuunda chama chao, chama ambacho kitakuwa ni kama bargaining point ya maendeleo katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Bwana Wamatinga Wahome amekuwa akisema kwamba hichi chama cha UDA sio chama chao, bali ni chama cha William Ruto. And that's why maybe wakienda kumuuliza maendeleo wanatishiwa. Akaweza kuambia iwapo wangekuwa na chama chao ingekuwa ni vizuri kabisa na wangekuwa na bargaining point ya maendeleo. Maendeleo sasa hivi hayangekuwa yamekosekana upande wa Mlima Kenya. Gachagua akijaribu kusikia kiongozi yeyote mwenye ameweza kufungua masikio kutoka upande wa Mlima Kenya ni kumlima vita, kumlima vita. Gachagua ameweza kujiembarrass upande wa Mlima Kenya, Meru County, kwa kuweza kuwasomea viongozi hao wawili hadharani, Joe Nyutu pamoja na Wahome Wamatinga. Hiyo ni kumaanisha hawa maseneta wawili, Bwana Gachagua hana nambari zao, angeweza kuwapigia aenda awaambie kwamba hapa tuchukue polepole, badala ya kuembarrass mbele ya watu. Unajua hii ni kujipea aibu. Hajaweza kupea wale wengine aibu, yeye mwenyewe ndiye ameweza kujipea aibu, kwa sababu yeye kama kiongozi ambaye ni nambari 2 hapa nchini angeenda awaite awacaution, sio kuanza kuwapigia kelele mbele ya hadhara jinsi ambavyo unasikia hapo.
Tumefika wakati tungetaka kuomba viongozi wale ambao wamechaguliwa hasa kwa UDA and Kenya Kwanza to agree that we focus on development na wachunge matamshi yao, kwa sababu wengine wakienda kwa ma TV they get excited, wanapotea, wanaingia kwa mambo ambayo haina haja. Nilikuwa naona senator wa kwetu Nyeri leo anaongea matope kwa TV, anakuwa excited akiwa pale kwa TV. Kazi ya senator ni mambo ya kuoversight county, mambo ya national government na mipango ya national government, mwenye kujua ni huyu rais na mimi. Na huyo senator ni wa kwetu, angeniuliza ile mipango ambayo inaendelea pale Nyeri, si ndio? So we want senators to be careful because pia tumeona senator mwingine wa Murang'a alikuwa anaongea matope, huyu wa Nyeri anaongea matope. Wewe Kathuri Murungi uite hii maseneta uwalainishe, wamepotea njia. Mumetaka huyu awaite? Wewe Kathuri umetuangusha, wewe ndio deputy speaker. Call those senators from Murang'a and Nyeri and sit them down and you tell them they are out of order. Na mambo ambaye haihusu hawa wawachane naye. I oversight governor wa Nyeri, yule mwingine oversight governor ya Murang'a, mambo ya national government and their projects hawawezi elewa.
Sio hawa wawili pekee ambao wameweza kumkataa Rigathi Gachagua, bali kuna viongozi wengine ambao sauti zao hazijaweza kusikika. Na nielewa mtazamaji wangu, wanataka kiongozi kutoka upande wa Mlima Kenya aweze kubadilishwa. Je, ni kwa sababu gani viongozi hawa wanataka chama kiundwe cha Mlima Kenya? Wanataka Deputy President wa Mlima Kenya aweze kubadilishwa licha kwamba Rigathi Gachagua anazidi kuwapigia kelele. Kabla tuweze kusonga mbele, wacha nikukaribishe mtazamaji wangu. Kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili tuweze kusonga mbele. Joe Nyutu yeye anataka Ndindi Nyoro akae deputy president ifikapo 2027, and that's why aliweza kusema hivi, mtazamaji wangu, I would not want to see the president coming in with a running mate who is not popular. I think there will be challenges with Gachagua, hence Nyoro will be preferred as well as we are on the ground listening to the people. Huyo ni Joe Nyutu akasema hivyo. Joe Nyutu alisema kwamba Gachagua ataweza kumwangusha William Ruto asubuhi na mapema, wamtafutie Nyoro. Kwa sababu gani? Nimekueleza kwamba watu wa Mlima Kenya sasa hivi wamekosa maendeleo, barabara hazijaweza kuundwa. Mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuachia uundwaji wa barabara zilikuamia pale. Sasa hivi zao la kahawa limeweza kuteremka bei yake. Pili, zao la kahawa limeweza kukosa soko. And that's why wanataka Gachagua aweze kuondoka, waweke kiongozi ambaye yuko chap chap kuweza kutafuta soko. But Gachagua ameweza kuraise kichwa juu, ameanza kuwapiga makelele wale ambao wanapingana naye kutoka Mlima Kenya. Sasa unaona venye amesomea hawa, hawatawahi onana naye uso kwa uso. Sasa ndio wamekuwa adui wake kamili. Na nielewe mtazamaji wangu, the same as mtu kama Maina Njenga aliweza kujitokeza akitaka na yeye akuje kugombea kiti cha Mlima Kenya ama akuwe msemaji wa Mlima Kenya. Gachagua akaona Bwana Maina Njenga siasa zake zimeanza kuinuka juu kidogo, akaanza kumtumia maafisa wa polisi, akaanza kumkamata, mambo kama hayo, ili kuweza kuhakikisha kwamba siasa za Maina Njenga zinakufia mahala ambapo alipo, haziendi mbali. Sasa hao wengine wamejaribu kuraise kichwa juu, Gachagua ndio huyu anaua siasa zao kabisa. So sababu ya kwanza, wanataka maendeleo, wanataka soko la zao lao la kahawa, zao la makademia pamoja na chai. Sababu ya pili ya viongozi hawa kuweza kutaka chama kiundwe pamoja na kuweza kutaka deputy president mwingine aletwe, Gachagua hana ajenda. Ajenda gani ambayo tunaweza tukasema kwamba tangia uongozi wa Kenya Kwanza ulipoweza kuchukua usukani, Gachagua ameweza kuzileta ambazo zimeweza kusaidia watu wake wa Mlima Kenya mahala ambapo anatoka? Hamna ajenda. Ajenda yake kuu ni asimame mbele ya watu aongee kuhusu Uhuru Kenyatta, aongee kuhusu kusema kwamba eti chama cha ODM hawana kura upande wa Mlima Kenya, kwa hivyo watafute kura mahala kwingine. And by the way, niliweza kushangaa sana kuona mtu kama Gachagua anaeneza ukabila. And hii ndio inafanya by the way hata anazidi kukataliwa. Niliweza kuona Gachagua anaeneza ukabila upande wa Mlima Kenya kwa kuweza kusema kwamba Raila Odinga na chama chake cha ODM wasionekane Mlima Kenya, waende watafute mahali kwingine, mahali ambapo watachukua chama chao cha ODM. Sasa mtazamaji wangu, si hiyo ni inaitwa tribalism? Anaeneza ukabila na huyo ndio kiongozi nambari 2. In short, hana ajenda kabisa. Bwana Gachagua hana ajenda kabisa ambayo tunaweza tukasema kwamba itaweza kuwasaidia watu wa Mlima Kenya kuweza kujikwamua kimaendeleo. Mpaka hapo hivyo, mtazamaji wangu, tumeweza kuelewana. Sababu ambayo imeweza kufanya vita hivi vinatokea ni kwamba Bwana Gachagua hana ajenda ambayo itaweza kuwasaidia watu wa Mlima Kenya. Hizo ndizo sababu ambazo zimeweza kufanya watu hawa wazuri wa Mlima Kenya kuweza kutaka chama chao ambacho kina bargain maendeleo. Vile vile wanataka kuweza kuleta deputy president mwingine. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Gachagua kuweza kujiembarrass hadharani? Badala aweze kuita viongozi awakalishe chini, aweze ukaniambia eti kwamba amekosa namba zao. Furthermore ni kutoka ndani ya chama cha UDA. Badala ya kwenda kuembarrass mbele ya watu. So akiwa embarrass wale wote ambao wako na nia ya kuweza kumuondoa kwenye kile kiti ama wanataka chama kingine kiweze kuundwa, wasiongee ama nini? Hiyo ndio tabia ya Gachagua ambayo ako nayo. Anajaribu kuona kiongozi yeyote mwenye amechipuka anaua siasa zake. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.